Salimia kwanza umetokea wapi na nini, alafu ndo tukupe tukabidhi.
Mimi nasema asante sana mheshimiwa, asante sana. Mara kwanza mimi nilikuwa naangalia katika Instagram, sikuona kama vile inaweza kuwa kubwa kiasi hichi. Kwa sababu kuna kipindi nishawahi kuishi Dar es Salaam hapa. Lakini mambo nikaamua kwenda nyumbani kwenda kufanya shughuli zangu nyingine, na hapo tayari nilikuwa na kama vile mwezi niko nimerudi nyumbani nafanya shughuli zangu. Kwa hiyo hata ile nauli ya kusema kwamba nirudishe sikuwa nayo. Hata nyumbani napoishi sikuweza kuwaambia kwamba naenda kufanya hichi, maana ningejua tu wasingeweza kunikubalia, mbali na kwamba ni utamaduni wa Manyara. Nilichofanya niliondoka. Nikaondoka, sikuwa na nauli moja kwa moja, niliungaunga, lakini nashukuru mpaka nimefika hapa, nilianza kuonekana kama kichaa mtaani.
Tunasimulia safari yako mpaka kufika
Nilitoka kutoka pale kwetu Haydom mpaka uende Kateshi. Kateshi ndio uweze kupata magari ya kuja huko. Kutoka Kateshi ndio kidogo hapo kuna magari ambayo kidogo yanakuja huku. Mimi sikuwa na nauli ya moja kwa moja. Ililazimu niombe katika malori. Unaomba lori moja kwenda lori nyingine. Nakumbuka nilipata lori mbili, moja ilinichukua kaje kaniacha ni karibu sikumbuki sehemu. Gari nyingine ndio kaje kanileta kaje kanishusha Mbezi. Kwa Mbezi pale ni Dar es Salaam napafahamu. Nikaanza safari yangu na bango langu. Nilipita japo kwake anapopita wananiambia huyu itakuwa ni kichaa. Magari mengine daladala walikuwa wanakataa kunibeba. Nikitembea kifikia sehemu naona hapa hakuna watu, nikiwasimamisha wanakimbiza kabisa. Mpaka inabidi kumwomba mtu kwamba naomba unisimamishie ili nipande. Kwa hiyo mtu anasimamisha kama anasimamisha yeye, mimi nawahi kupanda. Wananisukuma, tunabidi tusukumane. Ambia mimi sio kichaa, wewe niruhusu tu. Wengine nikionyesha bango wanasoma, wanasema huyu ameshapiga hela yake huyu. Wakati nilikuwa sikuwa hata na hela. Nilichofanya mimi ni kushiriki tu, kwa sababu nimewafuatilia sana nyinyi wawili. Nilikuwa nikiangalia sana katika Instagram mnaongea kuhamasisha. Mimi muda mwingi nilikuwa nikilaumu kwamba kwa nini Taifa Stars haishindi. Nilikuwa nalaumu sana. Lakini nikasema mimi sijawahi kwenda kiwanjani, sijawahi kwenda. Hata kipindi niko hapa Dar es Salaam sijawahi kwenda hata siku moja. Nikasema inawezekana mimi ndio nafanya Taifa Stars ishinde. Na ngoja mimi niende. Nikahamasisha kutembea barabarani, nikasema watakao kuja watakuja. Sitaki mtu asijue afanyaje, watakao kuja wamekuja, watakaoacha wameacha, lakini najua watu watakuwa wameona. Nikaamua nikivaa nguo za kawaida hizi hamna mtu ambaye angeniangalia. Huu ni kabila ambalo linapatikana Manyara, wanavaa hivi. Wahadzabe. Wahadzabe na Wasandawe. Nikasema hivi hivi kwa ambaye ataniona mimi ni kichaa, lakini ujumbe lazima ufike. Nikazunguka, nimepita Kariakoo, nimepita Posta, nimepita sijui Makumbusho, sijui Mwenge, kila sehemu nimepita. Wengine kichaa hivyo hivyo wananiita, wanasema bangi, sasa naendelea kuzunguka. Nashukuru sana, kuna baadhi ya watu walikuwa wanakuja na magari yao, nikitembea wanasimama, wananipa 2000, wananiambia shika hii hapa, wananiambia nakubali, wananipa 2000. Wengine wanakuja wanataka kupiga picha na mimi, wananipa 1000. Hiyo sikuwaomba, ni mtu tukishapiga tu anasema wewe ni mzalendo, chukua hii. Wengine walikuwa wanaitana, nilipita sehemu wanapouza samaki, wakaitana wale wakamwambia huyu sasa mzalendo. Kwa wengine wanajiuliza hawajui ni kabila gani, hawajui. Nikajaribu tena kuelezea kufanya kama vile utalii sasa, nini nani wa utalii kwamba hii wanavaa kabila sehemu fulani. Hao wengine kipita wanajiita Masai. Naenda. Kuna wengine sana walikuwa wananiambia nimeuka. Niambia huyu ameuka, huyu ni bangi hizi. Nashukuru kwa picha ambazo alikuwa ananipiga mpaka mheshimiwa zipata. Mimi nashukuru sana.
chini ya miaka 17, lakini pia atakuwa anatangaza na kuonyesha utamaduni wetu tuliokuwa nao. Na kwa kusema haya, ninaamini ya kwamba hamasa ya 2019 mwezi wa 4 tarehe 14 itakuwa ni kubwa zaidi na kuhakikisha vijana wetu wanafuzu na hatimaye wanaingia katika kombe la dunia na tunawasindikiza siku moja kwenda Brazil. Haya ndio mafanikio tunayotamani na kuyaomba. Sasa sisi nimkabidhie hapa au nimkabidhie wapi? Hapa hapa. Basi.
Mheshimiwa, Cha kuongezea tu, nimeambiwa hapa kuna panyarodi. Mimi ni mzima sana kuchezea hii fimbo yangu, nitaweza kumkata mtu shingo.
Nasemaje? Hebu kusikia.
Nimeambiwa Dar es Salaam, nimeambiwa Dar es Salaam kuna panyarodi.
Sogea kidogo.
Ni wataarifu tu kwamba mimi ni mzima sana kuchezea hii fimbo yangu, nitamkata mtu shingo.